Mimi niliacha namwambia mtoto wa kaka yangu kwanza aheshimu wazazi wake na mume wake. Vile vile pia amheshimie mume wake, chochote kile kitakachokuwa namwambia mama yake mkwe, baba yake mkwe, mawifi zake, shemeji zake pamoja na mume wake, na heshimu na kusikiliza. Hiyo hiyo siku anafika nyumbani, wala hajakata chini. Ni kumuuliza unafuata hapa nini? Sijui 1 2 3. Kutoka hapo na hapa sio mbali. Yes. Kwa gisi nilivyofunzwa mimi na baba na mama, hapo hapo ni yani pale hawezi akaongea kitu hata hiki. Ni kumtoa pale tena tunakuja kuongelea hapa kwake. Kwanza nitaweza kwanza kushauria wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine akiona mtoto wake anaenda hivyo, kwa kama hivi mtoto wetu alienda na miaka midogo, anaanza sijui mambo ya kwenda mapolisi, sijui nini sijui nini. Waache tabia kama hizo. Mtoto akipenda anapenda. Unaona? Wanamuacha anaenda kukaa, anaenda kuyajenga na mume wake. Arawani timu yangu anaipenda mpaka mama.
Mama.
Mama, kama ni mpira sitwajua sana. Kama makocha bora tunao.
Ndio.
Tunao. Kama uzalendo si tunao sana. Hatuwezi angushana. Twapendana sana. Ubaguzi kwetu hapana. Arawani baba lao, wazee wa mabao, japo kwetu ndo makao, na nguvu tunazo.
Yani hadi unataka
Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Beni DJ. Nyuma kamera yupo Clever Photographer. Bana, leo tuna kuletea dada yetu ambaye ni Boss Lady kutoka kijiji cha RN. Kama jinsi unavyomuona, huwa anatisha, mambo yake sio ya kiapa. Kitu ambacho huwa anakizingatia bana ni hela. Basi kama una hela basi njoo, yani huwezi kumlinganisha naye na hela ambayo wewe huwa unaitumia kwa siku. Na kama jinsi unavyoona, tumesema kwamba tuweze kumfuata ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na sherehe ambayo ilifanyika hivi juzi kati tu hapa kuhusiana na kijana ambaye aliweza kujichukulia jiko, na siku hiyo alivyojichukulia jiko akawa ameitoa nje, watu wakawa wameiona na kukawa na sherehe ambayo ilikuwa imezingatiwa na yeye ambaye ni shangazi mtu, na hivyo tukaona kwamba tuweze kumfuata ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na ile swala ambao waliweza kulifanya siku hiyo. Basi ngoja tuweze kusogeza maiki ili kuweza kupiga naye story. Boss Lady, habari za jioni.
Salam.
Naendeleaje na hivi?
Fresh.
Kabla hata ya kuitwa Boss Lady, nyuma ya jina lako kuna jina gani lingine?
Nyuma ya jina hilo la Boss Lady inaitwa Nia.
Unaitwa nini?
Jina lingine naweza kaniita Jetruda.
Gertrude,
Majina nyingine naweza nikaitwa Mama Salma, Mama Ali, Mama Beatrice, Mama Unapo, mambo kama na hiyo, yote majina yangu haya.
Mama Sal, Mama Ali, Mama Beatrice, Mama Onapo. Kwa hiyo una familia ya watoto wangapi? Watoto wanne.
Mimi na watoto 4.
Watoto wanne.
Yes.
Na upo kwenye ndoa kabisa?
Nilikuwa kwenye ndoa lakini sasa hivi sipo kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa. Sawa. Asante sana. Siwezi nikakuingilia sana, lakini kabla hata tujaanza kuhusiana na jambo hilo, ningependa kujua kwanza kuhusiana na ile sherehe, wewe ulikuwa umesimamia kama nani siku ile?
Mimi nilikuwa kama shangazi yake ya mtoto wa kike.
Ulikuwa shangazi yake na mtoto wa kike.
Yes.
Ya, na mtoto mwenyewe wa kike alikuwa anaitwa nani?
Kiza.
Alikuwa anaitwa Kiza. Na siku hiyo kweli sherehe anaitwa.
Sio kwamba alikuwa anaitwa. Ukisema kwamba alikuwa anaitwa ni mtu ambaye aishafariki.
Sawa, labda unajua sasa hivi kuna kauli za kiuni, unaona?
Sema anaitwa nani? Yes.
Kwa hiyo labda nimeongea kauli za kiuni ambazo labda kwako uliingia vibaya. Sawa, niweze kusameheka kwa hilo. Na ningependa kujua kwa sasa hivi na baada ya wewe kuwa umeweza kumfikisha kwa mume wake, kitu gani ambacho labda siku ile uliacha unamwambia ili aweze kuzingatia kwa mume wake?
Mimi niliacha namwambia mtoto wa kaka yangu kwanza aheshimu wazazi wake na mume wake. Vile vile pia amheshimie mume wake, chochote kile kitakachokuwa namwambia mama yake mkwe, baba yake mkwe, mawifi zake, shemeji zake pamoja na mume wake, na heshimu na kusikiliza.
Ndio.
Yes.
Ya, kwa mapokezi ambayo mmeweza kupokelewa pale, kweli unaona kweli mtoto wenu ataweza kuishi vizuri kama miaka mingapi pale?
Mtoto wetu ataishi miaka yote mpaka kifo chake.
Miaka yote mpaka kifo chake.
Kwa kuwa mimi namwamini sana mtoto wetu. Ni mtoto ambaye ni msikilivu sana.
Ya, ana makuu
Kwa hiyo hana makuu kabisa, yani yeye ataweza kwa jinsi ninavyomjua mimi.
ataweza. Ya, na baada ya wenyewe kujua kwamba ana mahusiano na kaka yetu pale ambaye aliweza kumchukua, kwa upande wenu nyie hamkuweza kumkataza labda eti labda huyu hapa sio type yako nini?
Sio kwamba eti sisi hatukujua kama wana mahusiano.
Au ndio ile kuja mlikuja kujua sasa baada ya
Ni vile tu tunalala asubuhi kukuta mtoto hayupo. Kumuuliza mdogo wake anaitwa Rei. Dada yako alilala alienda wapi eti sijui. Na mimi niliona tu hayumo. Vitu kama na hivi.
Kwa hiyo yeye baada ya yeye kuwa amechukuliwa hivyo, kitu gani ambacho mliweza kukifikiria kwa haraka haraka?
Kwa ukifikiria, tulifikiria kwamba huyu ni mtoto wa kike. Na tunajua tabia za watoto wa kike, akikosa kulala ndani atakuwa na rendera. Kwa hiyo ilibidi tu tukae, tutulie, tunajua tu muda ni muda tutapata nini wageni wakuja kutuambia kwamba sisi ndio tumechukua mtoto wenu. Kwa hiyo tulikaa tu. Ni
Na baada ya kuwa mmekuja kupewa taarifa kwamba sisi bana ndo tumemchukua mtoto wenu, kwenu nyie furaha hiyo ilikuwa kiasi gani?
furaha, tuseme kwamba ilikuwa ni furaha na isiwe furaha. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anatakaga mtoto wake afanye hivyo, aende hivyo. Kila mtu anataka akizaa mtoto wake na akuwe awekewe hela pale nyumbani, kama ataenda ile wanasema wabembe itale, wala kama ataenda itale aenda harusi. Lakini kwa kuwa alijiamulia hivyo, hakukuwa jinsi. Tulikubaliana na hayo yote tu.
Sawa, tuweze kurudi nyuma kwanza kwenye ndoa yenyewe. Sasa kwa jinsi unavyoona kwa mwelekeo ambao wanaweza yani wanavyoishi yeye na mme wake, unaweza kukaa na changamoto yote ambayo unaiona au vipi?
Mimi siwezi nikasema kwamba maisha yana changamoto. Kwa kuwa kwanza mimi ni mkwe hapo, ni mkwe.
Ndio.
Nilikuwa siku ile tu hapa, sijui mengine yao yenyewe wanaweza walipitisha, wanaisha pitisha pitisha hapo, sijui. Lakini kwa gesi ninavyomuona mkwe wangu, ninavyomuona baba mkwe wake, mama yake mkwe, wifi zake, mashemeji zake. Wako vizuri. Mtoto wetu ataishi vizuri. Yes.
Sawa, kabla hata tujafika huko, labda naweza nikawa nimezungumza kitu ambacho labda kitakuwa kwenye masikio yako vibaya, lakini nataka niweze kujua uamuzi gani ambao unaweza ukauchukua wewe kama shangazi, maana shangazi ni baba. Ikitokea labda mvutano wa chupa mbili kugongana, alafu ikaleta mvunjiko kati yao na dada mtu aiza mtoto wako akawa amerudi nyumbani, kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ili aweze kurudi kwa mke wake, kwa mume wake?
Kwanza hiyo hiyo siku anafika nyumbani, wala hajakata chini. Ni kumuuliza unafuata hapa nini?
Ndio.
Sijui 1 2 3. Kutoka hapo na hapa sio mbali.
Sio mbali.
Yes. Kwa gisi nilivyofunzwa mimi na baba na mama, hapo hapo ni yani pale hawezi akaongea kitu hata hiki. Ni kumtoa pale tena tunakuja kuongelea hapa kwake.
Hata kidogo. Kwa hiyo kwa siku hiyo hiyo unamrudisha tena.
Hiyo hiyo siku namrudisha.
Shukrani sana kwa hilo.
Asante.
Ya, nimependa sana kwa sababu shangazi umeweza kuongea kitu ambacho kipo fresh kabisa. Na kitu gani labda unaweza ukakiongea kwa wale ambao labda hawajabahatika kuingia kwenye ndoa, wanatarajia kuingia kwenye ndoa hizi hivi karibuni, ili waweze kujifunza kufatana na hii kile ambacho labda mtoto wako aliweza kukifanya, na akawa ameenda kukaa kabisa pale ambapo ameona kwamba hapa ndo kutakuwa ni maisha yangu ya milele kabisa mpaka pale labda Mungu atakaponitaka. Kitu gani labda ambacho unaweza ukakitoa kama ushauri kwa wale ambao hawajabahatika kuchukuliwa na mtu yoyote, aidha wanafikiria kuchukuliwa?
Kwanza nitaweza kwanza kushauria wazazi, kwa sababu kuna wazazi wengine akiona mtoto wake anaenda hivyo, kwa kama hivi mtoto wetu alienda na miaka midogo, anaanza sijui mambo ya kwenda mapolisi, sijui nini sijui nini.
Ndio.
Waache tabia kama hizo. Mtoto akipenda anapenda. Unaona? Wanamuacha anaenda kukaa, anaenda kuyajenga na mume wake. Na hao wengine wa kuolewa wazingatie atakavyokuwa anaambiwa na mume wake, atakavyokuwa anaambiwa na mama yake mkwe na babake mkwe pamoja na familia nzima. Wengine wao wanakuwa wanasema kwamba Mimi namfuata ni mume wangu tu, mume wangu akinipenda tu ananipenda. Hapana. Ule mume wako alizaliwa na wazazi, inatakiwa wazazi na wenyewe nini uwaheshimu. Vile vile pia kwa wenyewe wanaoa na wenyewe hivyo wawe na heshima, kwa sababu siku hizi wavulana wa sasa hivi wanakuwa akioa hataki kukutana shangazi mtu, anamuona kama vile ni mtu mwenye kuwa sawa na yeye. Akikutana mamake mkwe, wawe na heshima pia vile vile atakavyokuwa na waheshimu wazazi wake huku, na we mwanaume pia inatakiwa ufanye nini? Uheshimu wazazi wake na mke wako. Ni hivyo tu naweza nikawashauria na wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa, kama wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Wazingatie, wakizingatia hilo tu wataishi vizuri.
Sawa. Umeenda kufika aiza umempeleka mtoto wako alafu akawa amekutana na wifi yake ambaye ana mdomo mchafu. Na ukizingatia madada zetu wapo tofauti tofauti. Kuna wengine ambao labda hawajui kuongea. Amekuja kufikishia taarifa bana shangazi, mimi bana ni 1 2 3 kule ninapokaa. Ipo hivi kwamba wifi yangu bana ana tabia ambazo mimi sizipende. Kwa wewe hapo utachukua uamuzi gani ili kuweka mambo sawa?
Mimi nitamshauria tu mtoto wa kaka yangu avumilie, kwa sababu yule wifi yake na yeye ni mpitaji, anapita tu. Kwa hiyo na yeye naye ataenda kuyaona ya kwake kule. Namwambia tu mtoto wetu, yani wewe relax, tulia kabisa. Usiwe na yani wewe mfuate tu mamako mkwe na babako mkwe basi. Kwa wifi yako achana naye, na yeye ataenda, atakuacha hapo. Wewe ndo mwenye mji wako hapo. Kwa hiyo wewe tulia tu, wewe navumilia tu wifi yako.
Asante sana. Bana, Boss Lady amezungumza vitu vya kutosha sana kwa ushauri ambao ameweza kutoa ni kwa wavulana na wasichana, basi yaweze kuikaa hapa, yaweze kukaa akilini kwako, kwa sababu amefundisha vitu ambavyo labda vinaweza vikakujenga na vitakujenga, kwa sababu ukiwa kwamba una akili hiyo ni ya kwako. Basi tumalize na ya mwisho, ni nikikuona naiona nyimbo fulani hivi ya RE. Ningependa kidogo uweze kuwachangamsha mashabiki wa RE kuhusiana na ule wimbo. Uweze kuimba hata dakika moja hivi kwa upendeleo.
I'm crazy for you. Eti ni hivi. Arawani timu yangu anaipenda mpaka mama.
Mama.
Mama, kama ni mpira sitwajua sana. Kama makocha bora tunao.
Ndio.
Tunao. Kama uzalendo si tunao sana. Hatuwezi angushana. Twapendana sana. Ubaguzi kwetu hapana. Arawani baba lao, wazee wa mabao, japo kwetu ndo makao, na nguvu tunazo.
Yani hadi unataka
Arawani si ndo mabingwa, hakuna wa kutupinga, hatujawahi kushindwa, wapinzani twawakera.
Acha, najua bana, acha niweze kukuacha tu kwa sababu hichi kitu kina uondo wake, kwa sababu ambao wameweza kuimba wimbo kama huu hapa, maua yenu hayo hapo. Basi kama kilichopo na mwanzo huwa kikosi mwisho bana. Naomba kwamba tuweze kumaliza kwa hapa hapa. Mimi nazungumza hapa naitwa Dani Official, nyuma kamera yupo Clever Photographer, tukiwa tunazungumza na Boss Lady na ametufundisha vitu vingi sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.